Really? Yes. Come on.
ريان يدي اللاعب FABINHO هديه.
Really? Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you. Oh, you too, bro. Thank you. Thank you.
Mwandishi wa habari na shabiki wa klabu ya Al Ittihad kutoka Saudi Arabia, Bwana Ibrahim Al Farian amemzawadia kiungo wa zamani wa Liverpool Fabio Henrique Tavares ambaye anafahamika kama FABINHO saa ya bei mbaya sana aina ya Rolex baada ya kuonesha kiwango bora sana kwenye mechi yake ya kwanza ya ligi dhidi ya Al Raed. FABINHO alicheza mechi yake ya kwanza ya ligi ya Saudi Pro usiku wa jana siku ya Jumatatu na kuisaidia Al Ittihad kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. FABINHO pia alijiunga na Al Ittihad kwa mkataba wa pauni milioni 40 akitokea Liverpool na kuungana na nyota wengine kama Karim Benzema, N'Golo Kante na wengine wengi waliosajiliwa na matajiri hao wa Saudi Arabia. Ligi kuu ya Saudi Arabia imekuwa ikiendelea na kumekuwa na michezo mbalimbali kwenye weekend mpaka kufikia siku ya Jumatatu. Klabu ya Al Ettifaq inayofundishwa na Steven Gerrard, lakini pia ikiwa na mastaa kama Jordan Henderson ambaye ni mchezaji wa zamani wa Liverpool, waliingia uwanjani dhidi ya Al Nassr ambayo ni timu anayoichezea Cristiano Ronaldo. Kwenye mchezo huo Al Ettifaq walitoka nyuma na kuibuka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Al Nassr, huku bao la Al Nassr likifungwa na Sadio Mane aliyekuwa pia akicheza Liverpool. Kuanzia siku ya Ijumaa, klabu ya Al Ahly yenye mastaa kama Roberto Firmino aliyekuwa pia akichezea klabu ya Liverpool, kushoto kukiwa na Allan Saint-Maximin na kulia kukiwa na Riyad Mahrez, waliibuka na ushindi wa bao 3-1, mabao yote yakifungwa na Roberto Firmino dhidi ya Al Hazm. Lakini siku ya Jumatatu, Al Hilal ambayo anatarajiwa Neymar kujiunga na klabu hiyo iliibuka na ushindi mabao 3-1, mabao yote yakifungwa na Brazil Malcom. Naam, inafahamika kwamba Saudi Arabia kuna matajiri wengi sana, na mwandishi huyu aliamua kuonyesha upendo wake kwa FABINHO baada ya kuonyesha kiwango kizuri sana kwenye mchezo huo. Usisahau kuacha maoni yako kwenye comment section. Jina langu ni Kobebeka Bernard na usiache kuifuatilia SnS.